Habari ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, pia una share video hii, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni hatua za kuzichukua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, na hii ni episode ya 3. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, episode ya pili, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode zote mbili uweze kuziclick ili uweze kutazama. Kwa leo tunaendelea na hatua ya 7 ya kuichukua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, kutoka chini kwenda juu. Maana kutoka katika maisha ya chini kwenda katika maisha ya juu. Maana ulikuwa sasa una kitu, ni hatua gani basi uzichukue, ni vitu gani uvizingatie ili uweze kufanikiwa kwenda juu sasa, ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Kuwa na watu ambao wataweza kukusaidia kazi, manake tayari ushaongeza vyanzo vingine vya mapato. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wataweza kukusaidia majukumu, ambao wataweza kusaidia kazi mbalimbali. Manake huwezi ukawa unafanya kazi katika vyanzo vyote vya mapato, lazima uweke watu wengine ambao watakusaidia kusimamia hivi vyanzo vingine vya mapato na kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utaweza kufanikiwa katika maisha yako, na hakikisha wale watu ambao unawaweka, unawaajiri pale, weka watu ambao wewe unawaamini, ambao watu unaweza kusema hao watu wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma. Maana wewe unahitaji mafanikio, kwa hiyo unahitajika uweke watu ambao wanajituma na watu ambao watakuwa na ushirikiano na wewe. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, hapo utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Huwezi kufanikiwa kila kitu kitaka ufanye mwenyewe. Maana tuchukulie labda una duka, unataka duka ukauze mwenyewe. Tuchukulie tena una nani? Unauza labda miogo huko, labda tuchukulie labda umefungua labda tena umefungua labda hoteli, unataka uende nako ukasimamia mwenyewe. Hapana, kwa hiyo unatakiwa uajiri baadhi ya watu ambao wataweza kukusaidia wewe majukumu. Maanake mfano labda una duka, umefungua tena labda una gari yako ambayo inabeba abiria labda, au umefungua labda biashara zingine tofauti tofauti. Maanake weka watu ambao wataweza pale kusimama, lakini wewe utakuwa kazi yako sasa hapo. Maanake kazi yako itakuwa ni kufuatilia biashara zinaendeje. Unaenda hapo unafuatilia, bwana leo mauzo yamekuja shilingi ngapi, piga hesabu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kufanikiwa haraka sana katika maisha yako. Lakini ukitaka kila kitu ukifanya mwenyewe itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Maanake wewe sasa anza sasa kununua masaa ya watu wengine, maanake unamlipa mtu akufanyie kazi, maanake unanunua muda wake. Mfano labda kina Mo unakuta ameajiri labda wafanyakazi hata elfu nne, maanake wale watu wote elfu nne amenunua masaa yao, maanake wanamfanyia kazi Mo. Kwa hiyo hata hivyo hivyo na wewe, kwa hakikisha unaanza sasa kununua masaa au muda wa watu wengine, maana kwa kufanya hivyo utaweza kufanikiwa. Lakini ukitaka kila kitu ukifanye mwenyewe, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaajiri watu wengine tofauti tofauti ambao wataweza kusaidia kusimamia biashara zako, na wewe ambaye utakuwa ni mtu mkuu sasa wa mienendo ya biashara zako, na kuwa unafuatilia, bwana hii biashara inaendeje, biashara inaendeje, umeuza shilingi ngapi, umeingiza hii biashara shilingi ngapi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kufanikiwa. Lakini ukitaka kila kitu ufanye mwenyewe, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa kufanikiwa, sababu watu wote wenye mafanikio ni watu ambao wameajiri watu wengine ambao wanasaidia kazi. Ukitaka kila kitu ufanye mwenyewe, kwanza utachoka na utashindwa kabisa kufanikiwa katika maisha yako. Kuna point ambayo ukifika katika maisha yako inabidi uajiri watu wengine ambao wataweza kusaidia majukumu na kazi. Kwa hiyo zingatia sana hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako. Maana tayari ushaanzisha vyanzo vingi vya mapato, ajiri watu wengine ambao watakusaidia kusimamia vyanzo vyako hivyo vya mapato na kufanya kazi katika vyanzo vyako hivyo vyote vya mapato. Kwa hiyo zingatia sana hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako. Jifunze kila siku kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Maanake tayari wewe unasimamia labda biashara zako, unasimamia vyanzo vyako vyote vya mapato. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kila siku ni jinsi gani basi uweze kuboresha hizo biashara zako, ni jinsi gani uweze kuwafikia watu wengi sana katika biashara zako. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utajikuta unaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze ni jinsi gani uweze kuzisimamia hizo biashara zako, ni jinsi gani uweze kuwameneji watu vizuri, ni jinsi gani uweze kuwafikia wateja wengi sana katika biashara zako au katika huduma ambazo unakuwa unazitoa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni mvivu sana kufuatilia vitu gani vya msingi ili uweze kuboresha labda biashara zako, vitu gani vya msingi ili uweze kusimamia, uwe na usimamizi mzuri katika biashara zako, jinsi gani uweze uwasilianeje na watu ambao unafanya nao kazi. Kwa Itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa, lakini unatakiwa ni ujifunze kila siku katika maisha yako ni jinsi gani ya kuzisimamia labda hizo mali zako, ni jinsi gani ya kuzisimamia hizo biashara zako, ni jinsi gani basi na au ni vitu gani vya msingi uvifanye ili uweze kukuza hizo biashara zako. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia sana hivyo vitu, ndugu yangu, nakuhakikishia utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ukiwa ni mtu ambaye hufuatilii hivyo vitu, itakuwa ni swala gumu sana na itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kudondoka. Yaani itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kudondoka sasa kiuchumi. Maana unatakiwa uwe ni mtu ambaye unapenda kujifunza kila siku, penda kujifunza kila siku kuhusiana na kitu ambacho unakuwa unakifanya, penda kupata maarifa mapya kila siku kuhusiana na biashara zako. Labda unafanya labda biashara kuuza duka, ni jinsi gani uweze kuwafikia wateja wengi. Jifunze vitu mbalimbali kuhusiana na hiyo biashara. Kama wewe labda unasimamia labda biashara zako, umeajiri watu wengine ambao wanakufanyia kazi, jifunze ni jinsi gani uweze kuwa meneja au watu vizuri, ni jinsi gani basi uweze kukuza hizo biashara zako. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kuweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana na kuweza kuanzisha tena vyanzo vingine vikubwa sana vya mapato. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa sababu gani? Utaweza kujifunza vitu mbalimbali na utaweza kuona fursa zingine mpya katika maisha yako ambazo ulikuwa labda huzijui kabla hujaanza kuvifuatilia hivyo vitu, na utaweza kujifunza mbinu mbalimbali ambazo zitakusogeza wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika mafanikio katika maisha yako. Kwa hakikisha unazingatia sana hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Jifunze kila siku kuhusiana na kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Aidha unasimamia biashara au labda unafanya biashara fulani. Kwa hiyo jifunze kila siku, penda kupata maarifa mapya kila siku kuhusiana na hiyo biashara yako, jinsi gani uweze kuikuza hiyo biashara yako, jinsi gani uweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo penda sana kufuatilia vitu kama hivyo, utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana katika maisha yako. Zingatia sana hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako. Anza kufikiria ni jinsi gani unaweza ukatimiza malengo yako makubwa. Kama unakumbuka kwamba katika hatua ya kwanza nilikwambia kwamba weka malengo au kuwa na ndoto kubwa. Japokuwa katika hatua ya kwanza ulikuwa huna kitu chochote, lakini sasa katika hii hatua ya 8 hakikisha sasa unaanza kuyafikiria yale malengo yako, ni jinsi gani unaweza ukayatimiza yale malengo yako, maana tayari una vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Kwa hiyo anza kufikiria jinsi gani unaweza ukatimiza hayo malengo yako makubwa, maana kitu chochote kikubwa kilianzia padogo. Maana uwezi ukapata milioni 1 pasipo kuanzia labda na elfu moja. Maana ikikosekana elfu moja haitwi milioni 1 tena. Kwa hiyo unakubidi sasa uanze kufikiria ni jinsi gani unaweza kuanza kutimiza hayo malengo yako, maana tayari una fedha kidogo, tayari una vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Kwa hiyo anza sasa kuanza kutimiza hizo ndoto zako kubwa. Na ndoto kubwa, yani hata kampuni zote kubwa ambazo unaziona leo zilianzia chini. Usitaki uanzie juu kabisa. Usitaki bwana, ili niweze kufanya hii, ili niweze kufungua kampuni bwana, inahitaji labda mtaji wa milioni 50 au inahitaji mtaji wa milioni 20. Anza padogo. Anza kidogo. Ukianza kidogo kidogo, kadri simu yake inavyozidi kwenda, hicho kitu kitakuja kuwa kikubwa sana. Kwa sababu gani? Pindi unapopitia katika nyakati tofauti tofauti, utapitia kuna nyakati utafeli katika kutimiza hayo malengo yako. Kwa hiyo utaendelea kujifunza vitu vingi, kwa hiyo utakuwa imara. Pindi ambapo utakuja kufanikiwa, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kudondoka tena chini. Kwa hiyo anza kuyafikiria yale malengo yako makubwa. Kama ulikuwa unataka ununue gari, anza sasa kufikiria ni jinsi gani sasa nifanyeje ili niweze kumiliki gari. Kama ulikuwa unafikiria jinsi uweze kujenga gorofa, anza kufikiria ni jinsi gani unaweza ukajenga ile gorofa. Anzia kidogo ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tayari una vyanzo tofauti tofauti vya mapato mpaka katika hii hatua ya 8. Kwa hiyo utajikuta tayari una fedha kidogo za kuanzia kuanza kutimiza hayo malengo yako makubwa. Kwa hiyo zingatia sana hii hatua, anza kufikiria ni jinsi gani unaweza ukatimiza hayo malengo yako makubwa. Hii ni hatua ya msingi sana ya 8, maana katika yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea katika hatua ya kwanza, ukiweza kuyafikiria jinsi gani unaweza ukayatimiza na ukaanza kuyatimiza hayo malengo, utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Zingatia hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako. Je, umependezwa na video hii? Tafadhali usahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, usahau kulike na pia kuniandikia komenti zako hapo chini. Je, upo tayari kuchukua hatua? Kama upo tayari, andika nipo tayari kuanza kuchukua hatua. Na pia usahau kushare kwa watu wengine ili na wenyewe waweze kujifunza ni hatua gani za msingi wazingatie ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, usisahau kulike na pia usisahau kuniandikia komenti zako hapo chini. Pia usisahau kushare kwa watu wengine. Asante sana.